Kusema kwamba watawafunika Harmonize na Kajala. Hii ndio itakuwa expensive harusi kuwahi kutokea Tanzania. Harmonize hafiki hapo na Kajala.
Kwa sababu Harmonize na Kajala bado hawajaoana.
Wewe unavyoangalia.
That engagement ndio maana anaangalia mchezo sasa, anaangalia wanapopatika vipi. Anaangalia mchezo kwa sababu kamvisha pete, Afrika imesimama. Sasa mimi nilijiuliza Billnass na Nenga atafanya nini? Kwa sababu Harmonize ni pete tu ile. Ulimwengu umesimama. Ulimwengu umesimama. Sasa yeye atafanya nini? Ndio maana atafanya kitu extra. Na nisikufiche atakachokifanya Harmonize naye atakuja kujibu.
Na Kajala.
Na Kajala.
Sasa imagine labda harusi ya Diamond na Zuchu. Imagine hapo.
Acha wewe kuzungumzia vitu vya maana, vitu ambavyo vinaenda hai. Unapozungumzia angalia mtu anamuoa nani, mtu anamuoa nani. Tunaangalia, tunazungumza unaoa mwanamke ambaye anaweza kusimama akaonekana.
Mastaa wote wale.
Unamzungumzia Nandy, anasimama, unamwona mtoto ana sura nzuri, uso wake mzuri, hata hajapaka makeup, ana kashape kazuri, kaendana na mwili wake. Unamzungumzia Kajala na uso wake mzuri, ana nyama zake.
Kwamba waliotajwa na sura nzuri.
Tuzungumze vitu vya maana jamani.
Umekuwa karibu pia na Fred Vunjabei, tajiri tunamfahamu vizuri kabisa. Unafikiri kwamba anaweza kuja kulipa hii harusi ya Billnass na Nandy?
Harusi sio kwapa.
Kwa nini?
Yaani useme kila mtu atafanya. Harusi sio kwapa.
Lakini sio waoaji.
Sasa ana King B.
Tunazungumzia harusi sio kwapa. Yaani usione Mwijaku kaoa anaishi kwenye ndoa yake vizuri. Huwezi kila mtu akaingia kwenye ndoa. Kuna watu Mungu ameumba sio kuoa.
Sasa tuvute picha labda wa Freddy na wakarudiana na Hamisa.
Hawezi, Hamisa hawezi kukubali kulia na Fred. Hamisa is something else. Yuko mbali sana sasa hivi Hamisa. Yaani na kama Hamisa atataka kudestroy career yake ni kurudisha kulala matapishi yake. Na iko kitu kwa Hamisa hakiwezi kutokea, I'm telling from the, yani leo hapa nimekwambia niko hai hata nikifa. Siku mimi nikifa Hamisa akirudiana na ex wake njoo nifuate kaburi kwako sema Mwijaku amerudiana Hamisa. Nitainuka nitaenda kumpiga makofi.
Fred sio Mwijaku. Au ni Mwijaku tena?
So mimi si kaka yake.
Mbona Kajala ameweza kurudi kwa Harmonize?
Sio kwa Hamisa, mimi ndo ninakwambia. Hamisa ni mtu, nisikilize.
Akipewa range kwa kwenye mabango.
Hamisa sio, ngoja kwambie. Hamisa sio mtu ambaye labda unaweza ukamfanya kama Banzoka hilo kwa ujue. Hamisa ni mwanamke ambaye ana focus. Hamisa kila mwaka anaweka mipango yake.
Okay.
Hamisa anaweza kukwambia my brother, mwaka huu natakiwa nihudhurie event tatu. Mwanzo unaweza ukajua ni muongo. Hamisa akwambia tena mwaka huu unahudhuria event tatu. Katika event tatu, event moja ya kwako. Ufanye usifanye, sita replace. Anaweza. Ushamwona Hamisa kwenye shughuli shughuli zisizoeleweka.
Si ilikuwa mwisho ya birthday ya Gigy Money pale nani nani.
Gigy Money birthday.
Ile aliiweka kwenye plani yake. Na kuelewesha. Yaani Hamisa sio mtu mtoka. Ndio nakwambia Hamisa ni mtu ambaye ana focus. Akisema hichi ndo anakifuatilia.
Okay.
Ninapokuambia Hamisa hawezi kugeuka nyuma. Namaanisha. Alafu sasa hivi Hamisa ni mkubwa sana.
Okay.
Tayari anafunguka, ana mipaka, yeye kasha anafanya vitu vikubwa huko.
Hivi
Aje amrudie mtu ambaye bado anapambana huko na kina Tesi sijui kina nani.
sawa.
Acha ni kumdharaulisha Hamisa.
Okay, sawa Mwijaku.
Hamisa is something, ngoja kwa niweke clear. Is something else.
Okay.
Kuna watu wakusema unaweza ukafuata kauli sio Hamisa.
Tesi hapo kwenye Tesi hapo amesema Tesi anasikaje?
Hata kama mara ngapi Tesi anaitwa na bwana mkubwa mlomtaja anaitwa na wanasalimiana fanya lolote. Hamisa hawezi kumpigia simu akamuita hivyo. Yaani mwambie nakulipia frame ya duka, Hamisa mwambie nakulipia frame ya duka. She don't need that. Alishavuka huko.
Okay.
Ni jibwasha lukubwa. Ndio wewe muangalie tu. Mnyonge mnyongeni huyo mlomsema nani Fred. Chukua Fred mweka na Hamisa hivi. Fred huku Fred huku mweke Hamisa. Sawa? Huku Fred huku Hamisa. Mweke hivi. Alafu angalia mtu alio focus.
Ela naongea mzee.
Wewe unafikiri Hamisa ana hela?
Kwa unampigia Fred?
Hivi unamuelewa Hamisa wewe?
Ah, si ndio?
Unajua jalizo nyinyi hapa, ngoja niwaambie. Nyinyi waandishi mna kawaida moja. Mfano kama nimekuja hapa nimeshika milioni 2 hapa, nikiwa hapa nyinyi mtahisi nina hela. Si mtaondoka, yule ana hela ule. Kafika katoa milioni 2 katupa hapa. Ndio fikra zenu. Utajiri wa mtu unakuja kwenye investment.
Hamisa kawekeza nini?
Utajiri ndio unakuja, utajiri wa mtu unakuja kwenye investment. Investment Hamisa kawekeza. Nyinyi hamjamjua kwa sababu Hamisa sio muongeaji. Najua hapa atachukia. Lakini miongoni mwa watu ambao wamewekeza kwenye ardhi ndani ya taifa hili ni Hamisa.
Mimi amenisurprise sana. Mbali na amewekeza hivi, mnajua kama Hamisa analima, ana mashamba makubwa, mnajua?
Mashamba wanazo mpaka kina Masanja.
Sasa pesa ya Masanja unafikiria mchezo unaweza kufananisha na mtu wako?
Sasa vitu vinaonekana Mwijaku.
Nishike baba. Ndio maana nakwambiaje, Hamisa sio mtu wa kupenda kuweka ndani, amefocus. Mwezi wa 12 kuna tukio atalifanya Hamisa kubwa. Wewe utanitafuta mwezi wa 12 mwaka huu hapo, utakuja utanifuata, unaniambia Mwijaku ulisema.
Za 12.
December 2022.
Desemba 2022 tunauaga mwaka, atafanya tukio moja kubwa sana.
Tushaiweka kwenye historia.
Ekeni katika kumbukumbu zenu.
Sasa Mwijaku ulimponda sana Steve Nyerere, si ndio? Kwamba hawezi kuwa msemaji wa harusi ya Nandy. Sasa Mwijaku, unajua watu wanakuwa na maneno kwamba Mwijaku naye kigeugeu. Sasa wewe leo umesema kwamba hawezi kuwa msemaji. Leo tunakuona uko naye tena ni kiongozi wako.
Mimi nipo kwenye upande wa ukeni, yule upande wa kiumeni. Nimeitwa hapa nitakataa kumwakilisha Nandy. Ndio maana upande wa familia ya Nandy haijamkubali Steve kuwa mwenyekiti. Steve ni mwenyekiti wa ile harusi ya tarehe 16.
Ya Billnass.
Tukio ya tarehe 16 ya Billnass. Hayupo kwenye matukio ya bibi harusi. Sisi mimi nipo matukio ya ukeni ambayo tunaanza tarehe 8, tutafuata ndio tupo huku.
Sasa wewe ilikuhusu nini kuingilia?
Mimi nilikuwa niingia kwa sababu nimeona Billnass anapotea, anayatafuna matapishi yake. Kwa nilitoa wazo, silazimishi ushauri wangu auchukue au usiuchukue. Nilichokifanya sisi kama, kwa sababu Nandy hajakubaliana na hicho kitu. Nandy hajakubaliana nacho. Tena naweza nikampigia hapa. Naweza nikampigia hapa Nandy. Hajakubaliana na hicho kitu. Hajakubaliana nacho kabisa.
Sasa yeye anamhusu nini na yeye si haihusu upande wake?
Sasa ndio maana mimi nimesimama upande wa Nandy, sisi hatukukubali.
Sasa kwa nini hajakubali yeye?
Hajakubali kwa sababu tabia na mienendo ya Steve inajulikana.
Labda
Nani asijue? Nyinyi hamjui mienendo ya Steve?
mpigie Nandy hapo.
Yaani kuhusu mchango ama?
Mpigie Nandy.
Kuhusu michango anakula.
Ah, kule kweli kumbe.
Michango anakula. Haifiki sehemu husika. Kaka yako nakupigia simu. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Sisi ukikeni tulimkataa Steve. Upande wa kiumeni wao wamemkubali Steve na leo ametoa tamko kuelekea kwenye harusi. Uongo kweli?
Kweli.
Kwa nini ulimkataa?
Nashukuru sana. Ngoja, huyo hutaki kuambia. Sasa tukio letu la tarehe 8 nilisema yeye halimuhusu. Uongo kweli? Yeye asubiri tarehe 16. Uongo kweli?
Tukiwa nani?
Tukio letu la tarehe 8 la mwezi huu la bibie la kwako wewe,
Tarehe 8 ni kibao kata, tarehe 10 ni kitchen party.
Shusha kidogo.
ambayo halimuhusu yeye
Hilo mwenyekiti alimuona.
kabisa. Umesikia? Nashukuru sana, asante. Mmeamini? Mwenyekiti halimuhusu mambo yetu.
Sasa atasema halimuhusu kwa sababu yeye hayupo kwenye upande wa kike.
Sisi ukikeni ndio nimekwambia, hata kiumeni yeye atakuwa na dili na watu wa Billnass.
Okay.
Hata siku ile pale, ndio maana mimi nipo kwa sababu ya siku ile ya tukio.
Sasa kama watu hawachangi atakulaje hela?
Ndio nikwambie hasa hapa anakwenda kuondoka na bidhaa, kwa sababu harusi haina mchango, anaenda kuondoka na bidhaa. Kuna vinywaji, vinywaji baridi, vinywaji vikali, anakwenda kudina kwa sababu kwa tetesi nilizozipata ameshaanza kuongea na makampuni ya kupeleka pombe akauze.
Kwa anachomoa pale.